Hapo nyuma.
Na uwanja wa michezo wa Gusii ulioko kaunti ya Kisii na ambao unapaniwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya mashujaa utafungua milango yake kwa wageni 3,000 peke yake na wala sio zaidi ya wageni 25,000 walio na uwezo wa kujaa uwanjani humo. Hii ni kutokana na mojawapo wa mbinu za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Akizungumza kwenye uwanja huo wakati wa ukaguzi wa matayarisho yanayoendelea, katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho amesema kwamba hatua hii itahakikisha agizo la umbali baina ya watu linaafikiwa sawa na vigezo vingine vilivyowekwa na Wizara ya Afya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Narwete saa naika saa 4.
These are national celebrations. All the Kenyans are welcome to Kisii County. Because of COVID, not many people will come into the stadium, but we have put screens all over, including very big domes in the golf course and in places in town where the Kisiis will be able to see what's going on. So sometimes you may not necessarily have to be here to see what's going on.
We have been here for weeks trying to ensure that the infrastructure is ready. And today we are here as the National Celebrations Committee, composed of my colleagues, PSs, who have continued to play certain roles in ensuring things are working well. And we've come to inspect. As you are aware, these celebrations are next week on Tuesday.
Ningependa kushukuru sana rais wetu, manake hata kabla ya yeye kuja tushaona maendeleo mengi sana katika kaunti yetu ya Kisii ambayo yamefanywa na hii serikali kuu. Tungeomba kwamba tena sherehe kama hizi zizidi kuja, na wote wananchi ambao wanatutazama kwa wakati tunawakaribisha sana kwa siku hii ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 10.
Niko na furaha sana kwa serikali yetu kutuchagua sisi kama wanamuziki toka Kisii kuperform kwa hii state function ina hostiwa hapa nyumbani. So ni opportunity mzuri sana, na tunaambia watu tu wajitokeze kwa wingi hiyo siku kwenye matelevisheni nyumbani, tuweze kusherekea mashujaa pamoja.
Shirika la Afya